Kuna kisa cha Ibn Mubarak, mwanamke ambaye kwamba aliposikia habari za ulimi naye akasema kuanzia leo sitozungumza na maneno ya kawaida. Kuanzia leo maneno ya kawaida sitaki, kwa sababu lau nitasema maneno ya kawaida na hofia nikaja nikaandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu changu maneno ambayo kwamba nitaulizwa nayo na kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke huyu akawa ada yake ameweka ni yeye awe maneno yake ni Qur'an, lolote utakalomuuliza atakujibu kupitia Qur'anul Karim. Maneno utamwambia mtu neno lile neno litatoka pale litatiwa sukari kitambo lifike kwa watu 10, si vile ulivyolisema wewe. Ndio pale Mtume akasema faliyakul khairan au liyasmut, wewe sema khairi. Khairi haibambani na khairi inabakiwa kuwa ni khairi, lakini shari haiwezi kubaki shari. Anaye kusema kwako na akitoka hapo enda kusema kwingine, na yale maneno yatazunguka, badala ya kuleta khairi yataleta shari. Ibn Mubarak alimpata mwanamke kama huyu na amemuona kana kwamba amepotea. Anamuuliza, umepotea, wataka kuelekea wapi ama wataka kwenda wapi? Mwanamke yule akamwambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ibn Mubarak kwa haraka akaelewa huyu ametoka haram, yataka kwenda zake sehemu za Aqsa. Haya, akamuuliza wataka usaidizi, wataka kuelekezwa? Akamwambia katika Qur'anul Karim haufanyi khairi yoyote, wama tafalu min khairin illa ya'lamuhu Allah, hufanyi khairi yoyote isipokuwa Mola anaijua. Akajua anataka kusaidiwa. Ibn Mubarak akaleta farasi wake, mwanamke yule apate kupanda juu, ampeleka anakotaka. Mwanamke katika kuenuenua nguo zake apande farasi, Ibn Mubarak amekaa amekodoa macho yake. Basi yule mwanamke akamsomea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe macho yao. Ibn Mubarak akapata habari ya kuwa mwanamke anaambia nisimtizama akipanda kipando. Akageuka mwanamke akawa mwenye kupanda kipando. Wakati wanatembea kwenye safari, kawaida kutembea hali ya kunyamaza ni mtihani, ni lazima utaanzisha story. Vipi bana, watokea wapi? Umeolewa, una watoto kadhaa? Ibn Mubarak akamuuliza yule mwanamke, una mume? Yule mwanamke akamwambia, wala tasalu anil ashya'i in tubda lakum tasukum, msiulize ulize mambo mkijibiwa alafu yatawaudhi mambo kama yale. Akajua huyu sasa hataki kuulizwa ulizwa habari hizo. Ibn Mubarak akaona huyu, na automatically mtu akiwa na hadithi na qala Allah, hata sisi katika vijana ukiona huyu story zake za dini dini huwa hupendwi. Ule story zake za kila saa ni dini bana, nini tunataka tuingie kule kwenye kutiana madhambini. Ukipata vikao vya kusengenya, Allahu Akbar, tena vinajaa na watu kusikia raha bana, nilisikia kitu fulani bana, na yeye alikusema bana kadhaa kadhaa, twapenda kwa sababu na sheitani iko hapo. Lakini ikija masala ya qala Allah qala Rasul, huyu aboyesha bana, mambo ya qala Allah kila saa dini yeye bana, kwani tuko tuzungumze nini ikiwa tuzungumza dini? Ikiwa tumzungumza Mtume Muhammad tumzungumze na Ibn Mubarak akaona yeye na mwanamke hakuna story iko hapo, akaanza kuimbaimba, sauti ya kuimbaimba wakati anatembea. Mwanamke akawa anakereka na kuimba kwa Ibn Mubarak, ikabidi amsomee aya wa inna ankara aswat la sauti alhamir, hakika sauti mbovu mbele ya Allah ni sauti ya punda. Akaelewa huyu hataki sasa mambo ya kuimbaimba, akanyamaza. Sasa kila mmoja kimya. Safari inaenda, amuuliza, je, wewe una watoto? Akamsomea katika Suratul A'la mwisho, inna hadha la fi suhufi alula suhufi Ibrahima. Akaelewa huyu ana mtoto anaitwa Ibrahim na Musa, mpaka walipowafikisha kwa watoto wake, kwa sababu alikuwa amepotea. Ibn Mubarak alishangawa na huyu mwanamke aina namna anavyoongea na Qur'ani peke yake. Alipofika kwa watoto wake anawauliza, huyu mwanamke hali hii Amekuwa nayo kwa muda gani? Watoto wanamwambia mama yetu sasa takriban miaka 40, miaka 40 hazungumzi na maneno ya kawaida, bali hutumia Qur'anul Karim, ili wale malaika watakapoandika afadhali waandike Qur'an. Leo sisi tuandikiwa nini?